Mwanamke mchawi anaambia, hebu zimeni hiyo redio, mnanipigia kelele, mnaniumiza kichwa. Ndani ya gari na familia yake wakielekea nyumbani. Yule mchawi anafika nyumbani hivi anakuta ndege wake anatoka damu, akamgeukia mume wake huku akiwa na macho ya uoga. Ni kitu gani kinaendelea? Stay with me. Akaangalia watoto wake, nendeni juu. Kisha akampasua yule ndege kwa mkono wake. Wale couples wakashuka katika sehemu ambayo imetengenezwa kama vile sehemu ya pyramids, wafungua secret chamber, wakazama mpaka kule chini, kutana na kaburi la zamani sana. Na mke mchawi akamwambia mume wake, ngoja niangalie kama muda ndo umefika. Mume wake akaanza kufunua ile kaburi, lakini yule mchawi mwanamke akamwambia usifunue sana, funua kidogo tu. Baada ya kuchungulia akakuta yule the mummy bado amelala. Mume wake akauliza, je, ameamka au hajaamka? Ghafla mshumaa ukazima. Yule mwanamke mchawi akawasha tena kile kibatari, akamwambia usijali, tuko salama. Ghafla the mummy akaamka, akapita na shingo ya mume wake, akamwacha akiwa anabubujika damu, na unfortunately jamaa akawa amepoteza maisha. Sini inaanza inamwamia Chari. Chari anamfundisha mwanaye Morse code ambaye anaitwa Katie. Amehamia Cairo pamoja na familia yake nzima. Tana udogo anaitwa Seb. Jamaa yeye ni ripota wa matukio. Wakati huo mke wake akiwa na mimba ya mtoto mwingine. Huyu msela noma akiwa anabebika, ghafla akasikia watoto wanapigana huko, akawaya haraka haraka akafika kule kuwatenganisha wasipigane. Kate akasema kwamba kama amenitupia mdoli wangu huko chini. Sababu akadai kwamba mimi nilikuwa nataka tu nitest parachuti yangu mpya ambayo nilitengeneza. Lisa akasema kwamba msijali, baba yenu atatengeneza. Kisha akaondoka kwenda kazini. Charlie akamtengeneza mdoli wa mtoto wake, lakini dogo bado ana hasira kinoma. Dogo akasema kwamba sichezi na nyie wote, sichezi na baba, sichezi na wewe. Akaenda kwenye garden kucheza mwenyewe. Akiwa ametulia hapo, mzee akapata simu kutoka katika ofisi yake. Oya mwenetu, tumekupromote na unaweza kurudi New York. Mzee akaona hey, Kate akiwa anacheza mwenyewe, kuna mwanamke mmoja akawa amemsogelea pale. Kate akafikiri kwamba ni rafiki yake Ila, lakini yule mwanamke akasema kwamba mimi ni mama yake na Ila mfanya mazingaombwe. Akamwambia anataka kuwa anacheza nawe kila siku, lakini yeye anaumwa. Gege. Akamuuliza dogo, unataka kuona magic trick? Ari haraka haraka akapiga simu akamwambia mke wake, nimekuwa promoted mke wangu, inabidi nielekee New York City. Mke wake akafurahi, ah, jina la Bwana libarikiwe bana. Akiwa amezubaa, ghafla katika nyumba ya mdoli wa Kate akagundua kuna kitu cha ajabu. Yule mfanya mazingaombwe akafanya magic trick, akatoa chocolate ambayo waga huyu dogo anaipenda kinoma. Kate akaona akataka kuondoka, lakini yule mchawi akamwambia subiri basi, kuna triki nyingine sijakuonyesha. Akafanya triki likatokea epo, akampa yule dogo. Chari akafungua akakuta kuna mifuko ya chocolate mingi katika kile kinyumba ambacho Kate waga anaekaga mdoli wake. Lisa, kwani wewe ndo waga unampa mtoto wetu michocolate yote hii? Lisa akakataa, hapana, mimi waga simpagi hizo chocolate, zimetoka wapi kwani? Yule mchawi akamwambia Kate, naomba unisamee sana ile ambalo linakwenda kutokea. Akaongea mneno wa kichawi pale, nyepo likatoka bonge la mdudu likaanza kutembea. Ghafla akaingia katika koo la Kate, anguka chini akakabwa, akawa anashindwa kupumua. Akamuuliza wewe Seb, wewe ndo waga unampaga Kate chocolate? Seb akasema hapana baba, yeye waga na rafiki yake kila siku anamtembelea, waga anampaga chocolate. Eh? Aka sana akaenda kwenye garden, kufika pale hakumkuta mtoto wake, fence imepasuka. Akachungulia, akuuliza kila mtu, jamani, nimemwona Kate, nimemwona Kate mwanangu yule, mwanangu yule, nimemwona. Watu hawajui. Atupa macho mbele hivi akaona kuna jamaa anakimbia na mtoto wake, anaanza kumkimbiza kumkimbiza, lakini ghafla kivumbi kikubwa kikaibuka, amekaribia kumkamata hivi, lakini ile storm ikawa ni kubwa sana, akawa ameshindwa. Sini namia kwa Dalia. Dalia bana ni polisi ambaye anajihusisha na masuala ya kutafuta watu waliopotea. Soki akafika hapa akamuuliza, unaongea Kiingereza kizuri? Kuna wageni katika nchi wamepoteza mtoto wao huko, na hii ndio picha yao. Wameomba kwamba wasaidiwe kumtafuta binti yao, na mtu wa mwisho kumuona mtoto wake ni huyu baba yake mzazi. Kisha akamwonyesha na zile chocolate zote ambazo alikuwa anapewa yule dogo. Polisi akadai kwamba dogo amepigwa huyo. Chifu akasema kwamba hayo mambo hayapogo bana, na familia inadanganya tu, na huenda nyie ndo mnahusika kupotea kwa binti yenu wenyewe. Chala akasema hivi nyie mnajielewa? Hivi mnachokiongea mnajielewa? Yaani niko hapa kushtaki mwanangu ameibiwa, alafu mnaanza kusema eti sijui eti sisi ndo tumehusika kiaje? Yaani wewe unaweza kumuiba mwanao? Kapita miaka 8 bana tangia tukio litokee, na wamehama nchi, wamehamia Mexico. Lisa bana hajasahau tukio lililomtokea binti yake. Sasa hivi amekwisha kujifungua na binti anaitwa Maud. Amea ndani pamoja na mama yake na Lisa Carmen. Wote wakiwa wanakula dina, Siba akasema kwamba kuna trip ya shule imetokea kwenda Europe. Lakini mama akakataa, hapana. Akasema kila siku mnanizuia tu mimi nisitoke, kila siku mnanizuia tu mimi nisitoke. Kiufupi ni kwamba hawajai kutoka hata family trip tangia Kate apotee. Lisa akasema nimeshaongea na nimemaliza. Seba akakasirika akawa ameondoka. Nahamia upande wa pili kuna dogo alikuwa anaendesha baskeli, afu ghafla nyuma yake kuna ndege ikawa imeanguka. Ikabidi aende akaangalia kinachotokea. Anaingia msituni na kuta mabaki ya ndege. Ghafla akakutana na miili ya watu wafu, which ilimwogopesha kinoma sana. Ogopa akaanza kukimbia, lakini akajitega na kuanguka. Hapo ndipo mbele yake akagundua kama shimo fulani hivi la makaburi ya kizamani.
Watafiti kadhaa wanashangaa, ili tu ni la zamani sana, lakini kama lina vitu ambavyo bado vinaishi. Wanafungua ndani, wanakuta mwili fulani mle ndani. Wanafungua mwili zaidi, wanakuta ni mwili wa binti, inaonekana amekaa hapo kwa miaka mingi sana. Huo anaonekana alikuwa amekufa, lakini ghafla akafungua dumu na kuanza kupiga kelele, "Aah!" Which iliwaogopesha kila mtu. Familia iko ndani ya gari, ya soga hapa na pale, ghafla simu ikaita. Simu inatoka ubalozi wa Misri. Wapenzi wakatoka ndani ya gari kwenda haraka kukutana huyo jamaa. Adai kwamba tumempata mtoto wenu Kate na bado anaishi. Alisikitika sana, wakalia kwa machozi makubwa, na mwisho wa siku akarudi katika nchi ya Cairo. Dokta akadai kwamba dogo alikuwa ametekwa kwa muda mrefu sana. Mfumo wake wa neva umeharibika kinoma, haufanyi kazi kama kawaida. Sometimes huenda akawachanganya hata nyinyi. Inabidi muwe na uwezo wa kujicontrol mnapokuwa karibu yake. Dokta akaambia ingieni. Walivyoingia wakamkuta binti yao ambao alipotea kwa miaka 8 bila kukutana naye, lakini hali alionayo inatisha sana. Dokta akasema kwamba hiyo mikwaruzo yote mnayoiona katika mwili wake ni yeye mwenyewe alikuwa anajikwaruza, lakini moyo wake uko sawa kabisa na mwili wake una nguvu, so nafikiri mnaweza kambeba kumpeleka nyumbani. Kama atafika nyumbani, huenda hali yake ya kawaida itamrejea. Kate akanyosha mkono wake na Chari akaugusa. Ghafla akaanza kupata mtetemeko, mtu akamchoma sindano ili atulie. Wakati Dalia amepewa kuisimamia kesi hii. Baadaye akaonyesha picha ya mlango ambao Kate alitumika kupitishiwa baada ya ndege ile kuanguka. Dogo alikutwa katika ile ndege ambayo ilipata ajali. Sasa Chari akauliza, sasa binti yangu alikuwa anafanya nini katika hiyo ndege ambayo ilipata ajali? Dalia akasema kwamba binti yenu alikuwa ametekwa nyara wauza binadamu. Na huyo mwizi alikuwa na akili sana, so hakutaka kukamatwa, hivyo akaficha katika hilo jeneza la siri. Baba yake akasema kwamba namkumbuka huyo mwanamke ambaye alimuiba mwanangu na mlinisingizia kwamba eti mimi ndo nimehusika katika wizi wa mwanangu. Lia anasema kwamba ilikuwa ni wazo la bosi wangu na bosi wangu sasa hivi amekwisha kufariki. Akamwambia kwa makini na kazi yako, hakikisha next time unatafuta na kugundua ni nani ambaye alimfanyia hivi binti yangu. Kukawa kuna bonge la sherehe, welcome party. Carmen akaandaa keki kumkaribisha Kate. Kate akawa amefika nyumbani, familia yote ina furaha. Walikuwa wanatamani kumwangalia Kate, lakini Kate alikuwa yuko paralyzed. Moja kwa moja mpaka kitandani na wakamweka pale. Carmen ni mtu wa Mungu, akaanza kumwombea, naye akijaribu kuongea na dada yake kwa mara ya kwanza. Akabonga, huyu ni dadangu kweli, mbona kama sura dadangu? Mama akamwambia, mbona msalimia dada yako? Huyu sio dada yangu bana. Maombi ya Carmen akafanya kazi, akamwamsha Kate, akamtia kichwa kwenye pua, akaanza kupata siza, afu akaanza kuzunguka zunguka pale. Then Lisa ikabidi achukue ile sindano na kumchoma ili kumtuliza. Akamchoma ule sindano ukamfanya Kate apoe. Akaenda kwa Seba akamwambia, bana, mimi naogopa kulala mwenyewe na Kate kule. Na lisura linatisha kaa nini? Huyo ndo dadangu kweli? Akamwambia, hebu njoo ulale naye bana, wewe ndo ukilala naye atakaa sawa. Akaanza kufanya utafiti kugundua zile picha ya vitu ambavyo vilikutwa Kate alipokuwa, lakini mwisho wa siku hakupata jibu lolote. Tisa akiwa anajitahidi kumkumbusha kumbukumbu za utoto, Kate hakuwa na majibu yoyote, alikuwa ametulia sana. Akasikia sauti ya ajabu, akamwamsha Sebu, Sebu amka. Barry akawa amepanda kule upstairs. Kufika pale hakumuona Kate. Sasa Kate yuko wapi? Sababu akachukua rungu akasema, mpaka kuna mtu anataka kupita hapa, kuna sauti ambazo sizielewi. Ghafla wazazi wake wakaingia kule, wakaambia, baba, tunasikia kama kuna mtu yupo kwenye ventilator humu ndani. Akaanza kucheck, angawa akamuona Kate yuko kule ndani anakimbia. Sasa haraka haraka akaingia kumkimbiza mwanae, lakini Kate anatimua huyo. Bibi akatoka kule akapitia mlango mwingine kuingia kwenye ventilator, kama vile paka na panya wanakimbizana. Du, huyu mgonjwa gani sasa? Kate akafika ukingoni, sio akawa amembana. Cha ajabu kikatokea, ikaonekana Kate anamtafuna scorpion live live, amkamata, ikabidi waanze kumtoa ule mdudu mdomoni ili asimle. Watoto wakaanza kushangaa kitu gani kinaendelea hapa. Ghafla Kate akaanza kutapika ovyo ovyo. Haya, asubuhi inafika, wakiwa wanajiandaa kwenda shule, wakashangaa mbele yao mbwa mwitu amewazuia, but wakawa wamefanikiwa kufika shule. Yale akawaambia watoto wake, jamani, msiwaze sana sawa, you just chill okay, everything is just gonna be okay. Siba akamuuliza babake, hivi baba, kipindi mnamkamata Kate kitu gani kilikuwa kinaendelea mle ndani? Lakini baba yake akamkaushia. Charlie akarudi nyumbani akapiga maloki ventilator zote, na Carmen wakaanza kumkagua kagua Kate, wakashangaa kuna kipisi cha kucha katika mdomo wake na kukichomoa, anza kuzikata kucha zake zote. Wakati huo Charlie akiwa anakamilisha kufunga yale maventilator, akasikia harufu fulani inanuka, ikabidi akaangalia, kufunua kapeti hivi, akagundua kuna grupu la damu kubwa. Akachukua screwdriver na kuichomeka pale kwenye hivi, akagundua kwamba mbao ilikuwa imeoza. Wakati tunamwona Lisa anajitahidi sana kukata kucha, lakini kucha zimekauka hizo, mpaka ni alikata inaomba po. Akatumia nguvu kukata, bahati mbaya akajikuta ameing'oa ngozi ya Kate, damu zikaruka kila kona. Akasikia kelele, akakimbia kule downstairs. Anafika hamuoni Kate na wengine wote wameanguka chini. Harry akarudi upstairs Akimtafuta Keti, lakini Keti anazidi kumkimbia. Akasikia sauti inatokelezea katika chumba cha kuogea, ikabidi asogee kule. Mauzauza ameanza. Ingia ndani akamkuta Keti anajikwarua, huyu jikwarua na mbao. Baadaye tunamwona Lisa akimfunika na bandage. Harry akasema kwamba mimi nafikiri tutafute chumba ambacho anaweza akakaa mwenyewe. Akadai kwamba huyu anajiumiza mwenyewe na sisi hatuwezi kumzuia. Akakataa, siko tayari tena kumwacha binti yangu kama nilivyomwacha mara ya mwisho. Bishano yakaanza. Charlie akamwambia kwamba mimi nataka tukufahamu ni nini ambacho kilimtokea binti yangu. Akamwambia unajifanya unataka kujua au wewe ndio unajua kilichotokea siku ile? Charlie akamwambia anajua tu, ulikuwa unajifanya uongee lakini unanilaumu kila siku. Nitambua sisi sote tuna makosa kwa sababu wewe hukujua urafiki alikuwa nao Keti na yule rafiki yake ambaye Sebali. Kisha Lisa akajifungia katika chumba cha Keti akiwa na makasiriko, akajisikia vibaya kwa maneno ambayo alimwambia mke wake. Lisa akamsogelea mwanae akamwambia, mwanangu, hebu ongea neno basi, lakini Lisa akamtemea. Charlie akawa anarekebisha kiti cha Keti, akagundua chini ya kiti cha Keti kuna ngozi inaning'inia. Ile ngozi ilikuwa kama ina maandishi fulani hivi, ikabidi aichukue aende akafanye uchunguzi. Baada ya kuivuta ile ngozi akagundua imeandikwa maneno mengi sana ya kizamani. Ikabidi akamtembelee profesa ambaye anaweza akamsaidia kuhusu hayo mambo ambayo ni ya kizamani. Akaonyesha picha na kumwambia kwamba hayo maandishi yanaongelea kifaa fulani hivi cha zamani cha kwanza kutengenezwa kinaitwa heretic. Sina uhakika na kilichoandikwa, lakini nafikiri kuna maana. Kwani hii umeitoa wapi? Mimi bado waga na hadithi hadithi hadithi, so katika uchunguzi wangu nilibahatika kukipata. Leo tunamwona Charlie amekaa pembeni na binti yake huku anasikitika na machozi makubwa kumuona binti yake akiwa katika hali kama ile, maskini ya Mungu. Kamkumbatia, lakini ghafla Keti akaanza kung'ata meno. Chukua notebook mwanangu. Kumbe binti alikuwa anatamka kodi fulani za Morse ambazo alishaga kumfundisha. Akaanza kuandika pale chini chap. Akachukua kibox fulani kuna kitabu cha maneno ya Keti. Kisha akaanza kujaribu kutafsiri yale maneno ambayo Keti alikuwa anayaongea wakati ule. Akagundua neno ila amelitamka mara nyingi zaidi katika yale maneno. Mpigie yule polisi akamwambia kwamba nimepata jina ila leo wakati Keti anaongea. Ile akasema kwamba watu wengi wana majina kama hayo. Inabidi kufanya uchunguzi mkubwa sana. Labda kuna mtoto ambaye anaitwa Keti unamfahamu. Wakati huo huo wazo likagonga katika kichwa cha Charlie. Charlie ikabidi aende kwenye basement kule chini. Afungua truck ambayo Keti alikuwa anapokea barua na kuanza kusoma kila barua aliyoiona mle ndani. Bana akaamka, akawa anapita pembeni kwenye chumba cha Keti. Pale akasikia kama Keti anaimba hivi, akashangaa, hey, Keti ameanza kuongea. Kafika pale akasikika sauti ya Keti, naweza kuongea. Mama akasema, sasa ngoja nikamwambie basi mama unaongea. Keti akamwambia hapana, usiende kumwambia mama. Akamwambia nina surprise yako nataka nikupatie. Dogo akashangaa, surprise gani? Wakati anazubaa Keti akaanza kumpapasa miguuni hivi. Akaogopa ma akaanza kuondoka. Yeye anafika kidogo mbele hivi, Keti akatamka maneno ya kichawi pale. Vuta ma akagonga kwenye mlango akapitiliza huko. Wakati huo baba huko chini akaona hata kama zina flick kacha kacha. Akaangalia akapotezea. Hakuna mtu aliyejua kilichokuwa kimemtokea ma. Ni noma. Charlie akawa amepata barua ambayo imeandikwa ila. Akamtafuta yule polisi Dalia akamwambia nimepata hii barua. Kisha Dalia akaenda kupitia katika kompyuta kutafuta hivi akakuta kwamba kuna ila wengi sana. Ikabidi waende kwenye kiungo maalum ambacho kitamsaidia kusearch. Baada hapo anachunguza ile address wakagundua kwamba katika address kuna shamba fulani hivi ambalo hilo shamba ndipo hiyo ndege pia ilikuwa imeanguka. Akakimbia akaangalia zile picha, akaangalia mbona ile shamba ndio ile ndege ambayo ilipata ajali iliangukia hapa. Upande wa pili profesa naye ameshapata jibu la yale maneno. Akamwambia kwamba ni roho fulani ya giza ambayo ina tabia ya kuhama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kazi yake ni kuharibu familia, inaitwa the family destroyer. Kuleta mtafaruku katika familia na kuwafanya ndugu waanze kugombana na kuuana bila sababu, na mara nyingi inatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Gege. Tunaona Ma akiwa shuleni, Keti akiwa anatumia uchawi wake akamcontrol Ma, akamfanya Ma amtukane mwalimu. Mwalimu akakasirika akamfukuza shule hapo. Wakati huo Dalia anafika katika ile shamba aliloliona, akaingia ndani akashuka mpaka kule chini, akutana na ile figa ya kipyramid, akafungua akagundua kwamba kulikuwa kuna tomb fulani liko pale. Huo huo yule mwanamke mchawi akawa anarejea, anarudi juu, anasikia mlango umefunguliwa. Mbele yake anakutana yule mwanamke mchawi, akamwambia surrender. Ila yule mwanamke mchawi akataka kumvamia, bahati mbaya Keti akawa amemchapa risasi pale pa nje kidogo kuna mdada amesimama, ghafla akaanza kukimbia. Dalia akaanza kumuoshea yule mdada, akafika kwenye kimpando fulani hivi akasimama pale. Dalia akamwambia mikono juu, kile dada akawa anachimbua chini, wewe ndo ila. Yule dada akaitika, ndio ndo mimi. Kisha akanyosha mkono juu akiwa ameshika kile kiloka. Taratibu Dalia akamsogelea pale na kufungua kile kiloka, akakuta ndani ya loka kuna jina la Keti. Charlie akiwa anarejea nyumbani na watoto wake akamwambia, hakikisheni amwambie mama kilichotokea huko shule, sawa?
Lakini kama akako sawa kabisa, kanacheka cheka tu. Lisa akawa anafungua bomba, lakini bomba likawa litoi maji. Hivyo akaenda mpaka kule chini kwenye basement akafungue. Kufika kule akakutana na barua ambayo alikuwa anazisoma mume wake. Akafungua, akaanza kuzisoma, akajua ukweli. Carmen akaenda kwenye chumba cha Keti na akaanza kuomba. Lakini alivyoanza kuomba tu, au Karma hakuona upako. Kaamka Keti pale akang'ata mkono, ngasha. Karma akajitahidi kukimbia, anakaribia mlango hivi, mlango ukajifunga wenyewe pa. Geuka nyuma yake ghafla yuko Keti. Keti akamwangalia, akaanza kumnyonga na ile rosari ile ile inayoning'inia angani. Kisha tupa kwa mauchawi yake nje, akaangukia moja kwa moja katika gari ambalo Charlie alikuwa ndo anaingia nyumbani. Kila mtu alishtuka, lakini ma